Ya kwamba jana alikuwepo siku ya jana kwenye siku ya kwanza ya kongamano letu jana, na ukatangaza kwamba leo wachawi lazima wapigwe.
Ndio.
Na aliporudi nyumbani anasema kuna mtu wake wa karibu kabisa ambaye wana kabisa leo akamletea chakula, na alipomletea chakula akawa anakula kile chakula, lakini alipofika mwisho wa chakula akakuta kuna kitu kiko kwenye chakula na ameweza kuja nacho, amekikuta ameletewa kikiwa ndani ya chakula kimefungwa namna hii, na ushahidi ni huu, ameleta hichi, amekikuta kwenye chakula.
Wachawi wamekamatwa.
Wamekamatwa! Yeah!
Fungua, fungua.
Fungua tuone.
Hebu, my God, hebu nisimulie tuone ilivyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana nimekuja hapa nilikuwa sina shida yoyote, lakini mlipoanza kwamba wachawi wapigwe, nikadondoka. Nilipodondoka nikaletwa mbele, nikaomba, nikamaliza, nikaenda. Sasa leo muda wa saa 8 mtu wangu wa karibu sana kaniletea chakula muda ya saa 8 hivi. Chakula hicho roho ikagoma kukila, ikabidi nipelekee mbwa kule nyumbani. Nikaanza kutoa kidogo kidogo, nilivyotoa, nilivyofikia mwishoni ndio
Ukakuta hiki kifaa kiko pale.
kwa chini ya yetu.
Naomba kamera ione hapa. Hapa kuna kamba, hii ni kamba nadhani, na imefungwa na kuna fundo na kuna gamba la nini hilo la mti au ni nini? Oh, kweli. Basi mama, mtego umeharibiwa, na nilipokuombea umejikuta umefunguliwa. Hautakufa, utaishi.